Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na KILLY, Harmonize pamoja na Cheed. Tunafahamu wasanii hawa waliweza kuondolewa Konde Gang na wakawa wapo, yani manake sasa walikuwa hawana sehemu ambayo ni rasmi kwamba sasa hivi wenyewe wapo wanafanya kazi na nani, vitu kama vile. Na baada ya kuondolewa Konde Gang walienda moja kwa moja BASATA kwenda kushtaki vitu kama vile, na walichokuwa na wanalalamikia wenyewe au walichokuwa wanakishtakia, walikuwa wanataka wapewe ile hati miliki ya kwamba sasa hivi ni wasanii huru, wawe na ile barua ya kwamba tumeshawaachia, wanaweza kufanya kazi na mtu yeyote, yani kama vile ilivyokuwa kwa Harmonize baada ya kuwa ametoka Wasafi, wakawa wanamzungusha mkataba wake kumpatia kwamba wewe ni msanii huru, unaruhusiwa kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo na wenyewe pia baada ya kuwa Harmonize amewaachia, hakuweza kuwapa ile termination contract kwamba nyie sasa hivi ni wasanii huru na mkataba wenu hapa, barua yenu hii hapa. Ndio maana akafikia hatua kwenda BASATA kwenda kushtaki, tunahitaji na sisi tujulikane ni wasanii huru ili tuweze kukabidhiwa vitu vyetu, tuwe na umiliki, kama ni channel za YouTube, kama ni kufanya ngoma, vitu kama vile ngoma zetu tuzipige sehemu yoyote, kwa sababu mikataba inakuwa sometime inakuwa inabana. Kwa kama Harmonize tu walivyofanyiwa Wasafi, na wao pia walikuwa wamefanyiwa hivyo hivyo na Harmonize. Kwa hiyo ikabidi waende BASATA kutafuta haki, na mwisho wa siku inasemekana haki yao imepatikana. Siku ya jana wameweza kupewa barua yao na kwamba sasa hivi wako huru kufanya kazi na mtu yeyote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, official Killy_tz ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa na akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari kile alichokuwa anakipambania wanakipigania kimekamilika, na sasa hivi ni wasanii huru, waweza kufanya kazi na mtu yeyote. Waweza kufanya kazi na mimi, waweza wakaenda kwenye level yoyote, wakaenda hata Next Level Music, Wasafi au wakarudi Kings Music, yote yanawezekana kwa sababu tayari ni wasanii huru. Kwa hiyo kimbembe kimebaki kwa Anjella ambaye inasemekana kwamba yeye kuweza kupewa termination contract yake hadi alipe 1 billion kwa sababu yeye mwenyewe ndo anataka avunje mkataba. Sasa watu wanasema kwamba bilioni 1 Anjella anaitoa wapi? Wakati hata milioni 10 tu, milioni 20, milioni 5 huenda hata hajawahi kushika. Sasa leo hii unamuomba bilioni 1, 1 bilioni kweli? Kwa hiyo watu mambo ni moto sana. Sasa KILLY ameandika kwamba sasa God is good na Mungu ni mkubwa siku zote, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Asema officially niko free now. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Oya wanangu, get ready for a new sound, a new music video, new management, new money, new everything. Asema but also don't forget to subscribe to my channel. Asema channel yangu inajulikana kama Official KILLY. Tuondokeni wanangu, muda wetu jamani, muda wetu jamani wa kwenda kuenjoy. Kwa manake hapa ana confirm kabisa kwamba sasa yupo huru na Mungu ni mkubwa na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sasa nipo huru kuendelea na kazi. New music, new videos, new management, new money, new everything. Asa but also don't forget to subscribe to my YouTube channel known as Official KILLY. Tuondokeni wanangu, muda wetu, muda ndo huu wa kufanya mabadiliko. Sasa rasmi hawa watu wamekuwa huru kufanya kazi zao. Huyu hapa sema kwamba Official KILLY, huyu jamaa anaimba jamani, nisikuficheni jamani, huyu jamaa anajua kuimba. Sema tu ni kwamba alipokuwa ilikuwa sio sehemu sahihi. Mimi namuelewa sana. Mimi naamini nyimbo yake moja ni nyimbo 4 za Mondi, ila basi tu kwa sababu hawana management na uwezo wa kushikwa mkono, ndio maana tunawachukulia ni poa, lakini hawa watu wanaimba sio poa. Sasa mbona kama amefikia anafokea mashabiki kwanza, amelipwa au fujo tu kama Coca-Cola. Wasema yani namshukuru, anashukuru kwa Mungu yeye kuondoka Konde Gang, maana inaonekana alikuwa anapata mateso sana. Ila big up sana brother, kwa sababu umeandika kitu ambacho kiko moyoni mwako. Kwa sababu kwamba yani cholocholo mtoto kama Omolo anashindwa panda baiskeli. Okay, maskini ndo anakumbuka kuwa muda wake ndo huu sasa. Alipokuwa kule maskini alikuwa anabaniwa. Wanasema kwamba watabadilisha ma management, watabadilisha record label hadi zifika 200, lakini kwenye kutoboa hapo ndo bado sana. Nendeni mkaroge. Kwamba mtabadili management, mtafanya kila kitu, lakini kwenye masuala la kutoboa ndo changamoto. Kwa kama vipi, nendeni mkaloge na nyie kama wanavyologa wengine. Huyu toka kaanza kuimba angekuwa wa kutoboa angekuwa ameshatoboa, lakini mimi naamini kabisa Riziki yake sio kwenye mziki, afanye kazi zingine, huenda akafanikiwa. Hapo anapotea. Da, watu wanakatisha tamaa. Mtu anapambana aweze kutoboa, lakini mtu anakuja anakuambia huwezi kutoboa, wewe fanya unavyoweza, lakini kutoboa hauwezi. Sasa kwa nini unamuongelea mwenzio hivyo? Unasema kwamba yani huyu mwamba anaujua muziki, lakini sasa ndo hivyo, hana nyota, tatizo ni nyota. Haya bana, sisi acha tuendelee kutazama. Huyu anasema kwamba du, kumbe HARMONIZE alikuwa amewang'ang'ania, alikuwa amewanyima barua releasing letter, lakini leo kaamua kuachia rasmi. Haya bana, furahini sasa mmeachiwa. Ila sasa tafuteni management ambayo ni nzuri, ila hizi za kina HARMONIZE mtachelewa sana, mtachelewa sana. Kwa waende wapi? Nzuri ipi? Nzuri ambayo unaweza kumshauri basi KILLY nenda sehemu fulani ni ipi? Aende kwa Mondi, aende kwa Next Level ambayo ni Rayvanny, au aende wapi? Kwa sababu kila sehemu bana kuna changamoto zake. Kila sehemu kuna changamoto zake. Huwezi jua, huwezi jua. Huyu anasema kwamba kwani mwenzake vipi, yeye ameishia wapi? Au yeye kashadhulumiwa hela zake zote, hana la kufanya. Huyu anasema kwamba da, aisee, nimeamini kweli HARMONIZE ni mnyonyaji. Kumbe alikuwa ameng'ang'ania washikaji, sasa hivi wamekuwa huru rasmi kufanya kazi zao. Okay, unasema kwamba anampenda sana KILLY, anajua kuimba, muziki anaujua, sema tu ni management ndio ilikuwa haieleweki. Management yake ilikuwa haieleweki. Unasema KILLY, tunahitaji magoma sasa, achana na huyo Konde Boy. Lakini brother, mlibugi sehemu moja kutoka kwa Alikiba mkienda kwa huyu mwamba. Yaani huko ni mateso juu ya mateso. Msingechomoka kule mzee baba, mngekuwa mbali. Unajua kitu kingine pia ambacho kinafanya wasanii wanachomoka sehemu na ni masilahi. Kama kitu unaona kabisa hakina masilahi, sidhani kama mtu anaweza akang'ang'ania tu mimi niko tu sehemu fulani afu upati pesa, hauna faida yoyote. Kwa sometimes inakuwa sio nzuri. Kwa ni bora kaamua na wewe uchague upande wa kwenda ambao unajua kama mimi nitapata chochote. Bana, mimi sio msemaji sana, nikaongea sana nikakuchosha. Huo ulikuwa ni ujumbe tu wa kwake KILLY baada ya kuwa amekuwa official released, ameondolewa na amepewa haki yake. Yeye sasa hivi ni kuachia magoma, anakuambia sasa hivi ni new video, new management, new money, kila kitu ni kipya. Kwa hiyo kwake ni furaha sana, na mimi kazi yangu ni kuletea habari za masta wetu. Mimi naitwa Kelly na nimeshakusogezea taarifa. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.